Rahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikumus salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndugu zangu watazamaji, leo katika kipindi chetu tupo na Shekhe Shaweji Ibn Junja ambaye ataeleza masala mbalimbali ya kidini. Leo atagusa engo ya usafi. Usafi unafahamika, ila leo atatuambia nini maana ya usafi, umuhimu wa usafi katika mada hii ya leo. Sheikh Shaweji Ibn Junja, nini maana ya usafi?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ndugu zangu, tumeanza na Bismillahir Rahmanir Rahim kwa kuwa kitu chochote ambacho kinaanzwa na bismillahi basi huwa kitu hiko kinakuwa na baraka, kwa maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu mtazamaji, nikwambie tu kama ndo kwanza unawasha simu yako au TV yako, kipindi hewani ni Usafi. Leo katika usafi basi tutaangazia masala mbalimbali ya umuhimu wa usafi. Usafi kama nilivyoulizwa na ndugu yangu Maalim Faridi hapa, usafi tukichukua tafsiri ya kikhairia, tafsiri ya khairia wanasema usafi ni wepesi wa kuondosha yasiyofaa katika sehemu husika zinapojitokeza tu sababu zake, na kuviweka vitu katika sehemu zake. Na uondoshaji huo husababishwa na ladha ambayo anaipata mtu katika usafi huo au maumivu anayoyapata mtu katika uchafu huo. Kwa maana hii sasa, tukiangalia hapo msamiati wote huo ambao umetumika katika kuiarifisha maana ya usafi, vinapatikana vitu vitatu. Lakini kabla ya kuvitaja hivyo vitu vitatu, tuangalie ile maana al-ijmali. Uwepesi wa kuondosha yasiyofaa ni ile haraka ya kuondosha uchafu palipochafuka. Yaani mtu kachafuka tu akaondosha uchafu pale pale. Je, tunajiuliza ni kwa nini sasa mtu aondoshe uchafu pale pale? Sababu yake, kwa sababu sehemu iliyochafuka ukiondosha uchafu kwa haraka, tendo hilo linarudisha hali halisi ya ile sehemu. Ndugu zangu katika imani, mfano kama vile kanzu ambayo imeingia uchafu, halafu pale pale wewe ukaiondosha ule uchafu, labda tuchukue imeingia mchuzi, mshaona, wewe ukachukua jukumu la kuifua muda ule ule ukaisafisha. Ukifanya hivyo, tendo hilo linakufanya wewe uitwe msafi. Fa fi istifsali almaana, lakini bado tunaendelea kuichambua vizuri maana. Wewe mtu amekuudhi, amekupa maudhi, amekukera, basi pale pale natakiwa umsamehe. Kule kumsamehe kwa haraka inaonekana wewe ni msafi wa moyo. Kinyume chake, usipomsamehe kwa haraka inaonekana wewe ni nini? Ni mchafu kwa moyo. Na ihali ikiendelea kubaki vile vile kwamba wewe yule bwana haukumsamehe haraka, unakwenda kusababisha madhara ya moyo, madhara ambayo yatakwenda kuufanya moyo wako uingiwe na kitu kinachoitwa hikdi, nongwa. Alafu ile nongwa inazalisha virus wengine, hasadi, kiburi na mambo mengine yafuatayo. Moyo unakufa sasa. Ala inna fil jasadi mudgha idha salahat salaha aljasadu kullu wa idha fasadat fasada aljasadu kullu. Huo ndo nini? Ndo moyo, na huo ndo usafi wa moyo. Lakini katika kueleza maana ya usafi tuangalie qadhiyatu Jibrailiya, tukio la Jibril. Jibril imeelezwa hadithi ambayo Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alijiliwa na bwana fulani.
Sallallahu alayhi wasallam.
Kwa muda ule alikuwa hakujulikana kama ni Jibril, isipokuwa labda Mtume tu peke yake ndo alikuwa anamjua, kwa sababu masahaba waliulizwa mbele, namjua alioajilia, sema hatumjui, Allahu wa rasuluhu a'lam bisawab.
Anamjua.
Sasa tukio hili, hadithi ukiiangalia hadithi katika musalahul hadithi inaonekana ni hadithi gharib, kwa sababu kuja Bwana Umar anaeleza moja kwa moja, bainama nahnu julusu inda rasulillah sallallahu alayhi wasallam idh talaa alaina rajul. Umar anaeleza wakati wa kuwa sisi tumekaa mbele ya Mtume, dhata yaumin, siku moja, idh talaa alaina rajul, tahamaki, ghafla katokea mtu. Yule mtu shadidu bayadhi thiyabi, ana nywele, ana nguo nyeupe zaidi. Shadidu sawadi shaari, ana nywele nyeusi zaidi. La yura alaihi atharu safar, haionekani kwake athari ya safari. Labda mtu akitembea umbali mrefu anawezekana akawa anaonekana na majasho majasho hivi, amechafuka labda vumbi, lakini yeye kaja ananukia, amekuja nywele zake ziko vizuri, amechana vizuri, ana muonekano mzuri, ile physical appearance yake inaruhusu kuonesha kwamba huyu hakutoka mbali. Sasa kwa maneno haya Ibn Daqiq al-Eid akasema, akawa anafasiri haya maneno, anasema inatakiwa mtu yoyote yule akienda kwa mwana wa chuoni ambaye anafundisha dini ya Uislamu, ima kamtembelea kwa lengo la kwenda kusoma au amekwenda kutembea tu, kinachotakiwa cha kwanza ajipambe na usafi, nguo zake ziwe safi, nywele zake ziwe safi kama alivyofanya Jibril. Ibn Daqiq al-Eid anasema hadithi inatufundisha usafi wa mazingira, usafi wa mwili, na ndio maana Jibril alikuja kwa muonekano ule. Na maneno yanapatikana katika sharh ya Matn 40 An-Nawawiyya. Kitu gani umejifunza? Tunachojifunza, usafi ni kitu muhimu sana, mpaka huyu mwanachuoni mkubwa Ibn Daqiq al-Eid akawa anayafasiri haya maneno ambayo amesema Sayyidina Umar kwamba pale Mtume alivyojiliwa na Jibrail kwa hali ile, tunafundishwa usafi. Unapomtembelea mwanachuoni, ikiwezekana vaa kanzu yako nyeupe vizuri, nywele zako chana vizuri. Kwa sababu gani? Afdalu thiyabi albidhu, nguo iliyokuwa bora ni nguo nyeupe, ndugu zangu katika imani. Lakini hadithi hii hapa alipopafasiri Ibn Daqiq al-Eid, ili tuone kweli yale aliyoyasema, pamoja hatuna uwezo wa kumpinga, tunaoanisha na sunnatul mufassira inatufasiria hadithi hii hii na maneno haya haya aliyosema Ibn Daqiq al-Eid. Tuchukua hadithi nyingine, sehemu ambayo alikuwa Mtume anaieleza. Mtume alieleza masahaba, alikuwa amweleza mtu fulani hivi, akaeleza akasema, thumma dhakara rajula yutilu safara ash'atha aghbara yamuddu yadayhi ila samaa ya rabbi ya rabbi fa anna yustajabu lidhalika. Mtume kamtaja mtu fulani alikuwa anapenda sana kutembea umbali mrefu. Yule bwana ash'atha, nywele zake zilikuwa ni afro ambazo hazina matunzo, nywele tim tim chafu, hajaoga. Akhbara, amepakaa mavumbi mavumbi. Yamuddu yadaihi ila samaa, ananyosha mikono yake mbinguni, anasema ya Rab, ya Rab, ya Rab, akiomba kwamba ewe Mola nisaidie, niitikie dua yangu. Mtume anasema mtu kama huyu kwa uchafu huu vipi ataitikiwa dua yake? Lakini huko nyuma alilishwa haramu na mengine. Hapa tunathibitishiwa kwamba usafi ni kitu ambacho kina Kinapendeza, hususan mtu akienda kwa mwanachuoni. Lakini uchafu ni madhara ya kutokubaliwa dua, kama Mtume alivyokuwa anamshangaa huyu mtu. Nafikiri umepata faida ya nini? Ya usafi. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alieleza hadithi ambayo inasema alislamu nadhifu. Alislamu nadhifu, watu wa lugha wanasema alkhabaru amun min alibtida au alkhabaru amun min almubtada. Habari siku zote inakuwa ni umum zaidi kuliko mubtada. Kwa maana hii nadhifu, tukiangalia falsafa yake tunapata huu usafi unagusa kila aina ya usafi wa mwili, usafi wa moyo, usafi, usafi, usafi. Na hapa ndo tunapata nini? Aqsamu nadhafa, vigao vya usafi. Na ndio maana hata ukiangalia Mtume katumia msamiati ambao msamiati aliotumia basi ulikuwa unamuonesha mwanadamu ni mtu ambaye ametawaliwa na Uislamu ambao unapenda nini? Usafi. Kuna nadhafatul qalbi, usafi wa moyo. Usafi wa moyo, lazima mtu awe msafi wa moyo. Moyo maana yake atakiwa uwe na upendo na huruma. Kinyume chake anatakiwa mtu aondoshe maradhi ya moyo, hiqdi, nongwa, asije akadharisha vairasi wengine kama vile kibri, tuko pamoja na hasadi, bughdha, chuki, mifundo, akasababisha kukatana na ndugu yake. Allah tabaraka wa taala akamchukia. La yahilu limuslimin an yahjura akhahu fawqa thalathati ayyam, mpaka mwisho wa hadithi. Lakini tumesoma kule katika maelezo ya Sheikh Hussein Hilali sema alqalbu markazu istiqbali alashiyai wa hifdhiha fa idha istaqbala shay'an mu'dhiya ta'alat nabidhatu wa idha istaqbala shay'an mukhawifa tanazalat nabidhatu. Moyo ni kituo cha kupokea mambo. Moyo unahifadhi, unapokea. Ukipokea kitu kinacholeta maudhi, moyo umekereka sasa, mpigo ya moyo yanakuja juu. Lakini ukipokea kitu kinachotisha, mapigo ya moyo yanashuka. Ala wa hiya alqalbu, Mtume aeleza moyo, sema huo ni moyo. Tuko pamoja eh? Ukisafika mwili unasafika. Moyo ukichafuka mwili unachafuka. Tuko pamoja? Kuna nadhafatul batni, usafi wa tumbo. Tumbo lazima liwe safi ndugu yangu katika imani. Na tumbo, tukisema tumbo liwe safi, tuna maana kwamba kula vya nini? Vya halali. Kula vya halali, mtu anakula vipi vya halali? Kula vya halali, mtu anakula vya halali ambavyo Allah tabaraka wa taala amesema katika Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum, kuleni vya halali tulivyowaruzuku, kwa sababu utatengeneza watoto wa halali. Kinyume chake ukila cha haramu utazaa watoto wa nini? Wa haramu. Na hapa ndio utakuta kuna funzo kubwa alitufunza Sayyidina Abubakar. Abubakar siku moja alijiliwa na mtoto kijana fulani vibarobaro, alikuwa anapenda sana kumletea zawadi. Abubakar alikuwa na kawaida akiletewa zawadi na yule kijana anauliza, umetoa wapi? Min aina hadha at'am, min aina hadha shay. Lakini siku moja alikuwa amefunga Abubakar, akajisahau kuuliza. Alipojisahau kuuliza, akajikuta amechukua lile tonge amekula. Baadaye alipokumbuka, fajaala yataqayya, wakawa anajitapisha. Akaja bwana mmoja, sasa wewe unataka ujiue kwa sababu tonge moja, si ungeacha tu? Abubakar akamwambia Mtume, nimemsikia anasema akiwezi kikaingia peponi kiwiliwili ambacho kimelishwa haramu. Basi kama hivyo, chukua jagi la maji, fanya hivi, kunywa, alafu ukiachia hivyo kitema kitatoka. Kweli akagida jagi la maji hivi, alivyocheua akacheua na kile kipande cha nini, tonge lile ambalo amekula la haramu. Jitihada zote hizi kwa kuhofia tumbo lake kuingiza kitu nini, kitu kichafu. Kwa hiyo alislamu nadhifu, Uislamu ni usafi, ni usafi wa tumbo pia vile vile. Alislamu nadhifu, Uislamu ni usafi. Nadhafatul lisan, usafi wa ulimi. Ndugu yangu katika imani, ulimi wako lazima uwe msafi. Alkalimatu tayyiba Sadaka. Neno zuri ni sadaka, lakini unapozungumza usafi wa ulimi wazungumza kitu kipana sana, kwa sababu kuna mmoja alimfuata Mtume amuhusie, nafikiri itakuwa ni Wabiswa, hadithi imetoka kwa Wabiswa, alimwambia niusie Mtume, akamwambia kufa alaika hadha, uziwie huu. Mtume akashika ulimi wake. Yule bwana akauliza, hal inna la muakhadhuna bima natakallam, kwani sisi tutapatilizwa, tutaangamizwa kwa vile tunavyovizungumza? Akamwambia thaqilatka ummuka wa hal yakubu an-nas ala manakhirihim illa hasaida alsinatihim. Hii hali ya hapa hal istifhamia. Kwa hiyo istifham inkar, alikuwa anaoneshwa jamaa yule kwamba hakuna kitu ambacho watu kitawaangamiza, kitu ambacho watu kitawaangusha kifudifudi katika moto isipokuwa vichumwa vya nini? Vya ndimi zao. Tengeneza ulimi wako. Bwana Mtume kaleta tamko ambalo ni jumla tafdhilia, aktharu khataya ibn adama fi lisani, makosa mengi ya mwanadamu yapo katika nini? Katika ulimi wake. Hiyo yote ni nini? Amiyatun nadhafa. Usafi ni kitu muhimu sana. Kuna nadhafatul jismi, usafi wa mwili, kuna nadhafatul aini, kuna nadhafatul bia. Hizi kuanzia hapo nadhafatul jismi, nadhafatul aini, nadhafatul bia tutakuja kuvieleza katika vipindi vijavyo, lakini nafikiri Maalim Faridi utakuwa kidogo umepata faida hiyo. Wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.